Mapato ya kaya ya Uingereza yanatarajiwa kushuka kwa asilimia 10 katika hali halisi katika miaka 2 ijayo. Mfumuko wa bei kwa sasa uko katika kiwango cha juu cha miaka 40 cha asilimia 10.1, huku kukiwa na utabiri mbaya kwamba viwango vinaweza kupanda hadi asilimia 18 au zaidi mwaka ujao kutokana na kupanda kwa ushuru wa nishati. The Resolution Foundation, ambayo inaangazia kuboresha viwango vya maisha kwa familia za kipato cha chini na cha kati, ilichapisha makadirio kwamba mapato halisi ya wastani ya kaya yatapungua kwa asilimia 10 kati ya mwaka 2021 22 na 23 hadi 24. Hiyo ni sawa na hasara ya dola 3475. Ililaumu mshtuko wa usambazaji wa kimataifa na vita nchini Ukraine, lakini pia tija ndogo na ukuaji wa mapato katika muongo uliopita. Kwa mujibu wa The Resolution Foundation, kushuka kwa mapato halisi kuna uwezekano kuwa mbaya zaidi kwa angalau karne moja. Utafiti huo unakuja huku wanasiasa wanaowania kuwa waziri mkuu ajaye wa Uingereza wakikabiliwa na shinikizo kubwa la kuja na mipango mikubwa ya kusaidia familia za kawaida. Wakfu huo ulisema kushuka kwa uwezo halisi wa matumizi inaonekana kuwa anguko baya zaidi katika miaka 100, mbaya zaidi kuliko ilivyoonekana katika miaka 1970 au wakati wa vita ya pili ya dunia. Kushuka huko kunakuja wakati wastani wa bili ya gesi na umeme ya kaya inakadiriwa kupanda kutoka pauni 1500 mnamo mwaka 2021 hadi 2022 hadi dola 3750 mnamo mwaka 2022 2023, ingawa kaya nyingi hueneza gharama za joto kwa mwaka. Idadi ya wale wanaoishi katika umaskini kabisa inakadiriwa kuongezeka kwa milioni 3.1 hadi zaidi ya watu milioni 14 ifikapo mwaka 2024. Asia Gamba, Mwanzo TV.